God, hallowed be the
Hamjambo, habari zenu?
Aya, unajibu maswali mama.
Naitwa nani? Brian. Brian nani?
Maki.
Leo siku gani leo? Leo kuna shule gani huko kwenu?
Gari liko pale.
Leo na sherehe.
Hmm. Sherehe ya nini?
Ubarikiwe.
Nani anabarikiwa?
Maki.
Ni wewe mwenyewe?
Maki.
Magi ni, oh, Magi ni upi?
Mimi hapa.
Oh, Magi ni huyu hapa eh? Oh, huyu nani wako?
Hmm?
Nani wako huyu?
Huyu rafiki yangu.
Oh, sasa wewe ndio Magi wewe mwenyewe.
Mm.
Unajihisi namna gani leo?
Vizuri.
Vizuri eh? Sasa kutoka hapa naenda wapi?
Kanisani.
Kanisani eh? Ah, sawa sawa vizuri.
Yeah. From January to December, nimejua alinilinda ni wewe. Tangu mawio machweo alinipa huo mwangaza ni wewe. Nyakati za huzuni, furaha zote unanipa amani. Milimani, mabondeni, kote unakuwa nami. Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Mwisho wa njia ni nzuri kuliko mwanzoni.
Bwana asifiwe. Wimbo tunaoingia nao ni namba ya 354. Tukisogea hapo tu tunaanza mpaka tunaingia nao. Amen. Lakini pia kule kanisani pata utulivu, uache kuhangaika hangaika, usitafune tafune. Lakini pia kuna ambao hawajapewa sadaka, hawajapewa sadaka, na wengine wamepewa 500, nimeziona. Ngoja nitashughulika nao huko ndani. Basi tulie pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini na kushukuru. Amen. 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 Twendeni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa imara na tuianze ibada yetu tukilitaja jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae, tutaimba wimbo namba 151.
Kwa neema umetupa akili ili tukujue wewe, na mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Na tukuomba tujaze na Roho yako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Na kwa unyenyekevu tunashuka mbele za madhabahu yako katika siku hii ya kipekee kabisa kwa ajili ya wanafunzi hawa wapya kabisa katika ufalme wako, na wanafunzi hawa wa kipaimara Bwana, ambao siku ya leo wanawekewa mikono ya baraka. Mungu, ninakusihi ukawe pamoja nasi, Roho yako Mtakatifu akaingie ndani yao, katika jina la Yesu Kristo niomba na kuamini kushukuru, amen. Wapendwa, na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu na tumuungamie Mungu dhambi zetu. Samehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusimame. Mwenyezi Naamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika mtakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Naomba tukae, tutaimba fungu moja tu. Malaika wa Bwana anasema, kila kinachotakaswa na neno la Mungu na sala hutakasika. Kwa hiyo tusikilize neno la Bwana kuhusiana na sadaka hii. Na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Tusimame tuombe. Akiangazie nuru za uso wake na kukuhifadhi. Bwana Mungu akiinue uso wake na kukuipa amani yake. Baraka hizi nakitakia katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mzee wa kanisa, tumshukuru sana yule ambaye wale waliotoa kifaa hichi kwa ajili ya kanisa.
Safari ya Wanaisraeli, safari ya Wanaisraeli, oh kweli ilikuwa ni ngumu sana. Kelele. Safari ya Wanaisraeli, safari ya Wanaisraeli, oh.
Wanajeshi wao. Mungu, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Asante kwa ajili ya wazazi na wadhamini. Asante kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Sasa hii tunapoenda kusikia ujumbe wa neno lako, tunamwomba Roho yako Mtakatifu awe katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini na kushukuru. Amen. Naomba Warumi mlango wa 10 kwa kuliheshimu neno la Bwana, naomba tusimame. Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 hadi wa 11, nami ninasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Amen. Naomba ukae. Leo wanapata kipaimara na leo ni siku yao kipekee kabisa. Na mimi pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana ambaye amenipa neema ya kuwa miongoni mwa wanaoshiriki kuwabariki wanafunzi hawa. Wako wachungaji wengi kwenye dayosisi hii ya Kaskazini, lakini mimi mchungaji Sambo nimepata neema hii. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, na mimi ninaipokea kwa unyenyekevu kabisa. Amen. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa usharika ambao walitushirikisha na mchungaji Kileo na kutuomba ya kwamba tuwe miongoni mwa katika ibada hii ya kuwabariki wanafunzi hawa. Uongozi wa usharika, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu simameni. Gelegele kwa jamaa. Wanapendeza wapendezi. Wanafunzi, hebu tazama tazama huku, angalia huku, angalia, angalia. Tazama na huku mbele, tazama huku, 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 tazama huku. Asante. Naomba mkae wanafunzi wangu wazuri. Baba na mama, tuna wanafunzi 48. Maana yake ya kwamba tunatakiwa kuwa na watu hapa mara mbili. Mara mbili ni mia ngapi? Wale walimu wa hesabu. Ngapi? 90 na wazazi mliokaa mkiangalia kuna watu 96 hao. Semeni tu ukweli. Semeni ukweli. Asante sana babu yangu. Babu yangu amesema hakuna. Vijana wangu, hebu angalia kama mzazi wako yupo hapa au hayuko hapa. Inabidi uweze ukatuletea tu tukae nao miaka miwili, alafu na siku hii ya leo tena ya kuwaekea ngora tena na wewe utuachie tena, haiwezekani. Ili tuwarudishe, ili waende huko, kama wanaandaa machalari wakae nao huko mpaka wamalize hayo machalari huko, alafu ndo warudi hapa. Hebu angalia kama mzazi wako yupo au hayupo. Angalia, tazama tu, tazama ujue sasa anakupenda au hakupendi. Umeona eh? Miaka miwili alafu siku anaekewa baraka, wewe unang'ang'ana na kubeba makreti ya bia. Nimepita huko nimewakuta hata nusu, bora hata wazazi walikuwa nusu, wadhamini ndo kabisa. Wengine hata hajui kama anabarikiwa leo mtoto. Asante sana wadhamini, naomba mkae. Asante sana. Lakini pia Mungu amewalinda toka wamebatizwa. Mungu amekuwa pamoja nao. Mungu amewalinda, amewatunza toka wamebatizwa, wakaingia kipaimara mwaka wa kwanza, wakaingia mwaka wa pili, na walimu wao wachungaji pamoja na wainjilisti wakawapika wakaiva, na wadhamini wakaja hapa wakawathibitisha, wakawaangalia, na watoto hao wakasema, wakazungumza, wazazi wakasema basi hao watoto wabarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, tunamshukuru Mungu sana, Mungu ambaye amekuwa pamoja nao kwa kipindi chote, na leo wanasogea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa kinywa chao Sawa sawa na maneno ya Mungu ambayo nimeyasoma katika Warumi mlango wa 10, kwa kinywa mtu ukiri, kwa kinywa mtu ukiri. Na hawa wanakiri kwa kinywa. Wakati ule wa ubatizo, mdhamini na wazazi walikiri kwa niaba yake. Lakini leo mdhamini anaangalia na kushuhudia yule mtoto ambaye nilimsaidia kukiri, leo anasogea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, anakiri mwenyewe kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hapo, mwambie umwandaje mtoto. Alafu unamwekea wimbo wa Diamond, ni chuni kisimani. Alafu yule mtoto akiharibika unasema amelogwa. Amelogwa au wewe ndio umemloga? Atufungulie sherehe yetu. Alafu unamwambia huyu mtoto achukue bia ampelekee babu yake. Babu, babu. Nini? Mbege na bia anampelekea. Wewe nikikugundua tu unamharibu na kumchafua huyu mtoto. Yaani ni viboko vingi we mzazi. Unaona wamekaa kimya, washaandaa hiyo mji ukiona hivyo. Haleluya. Kama umekaa na mzazi hapo na mdhamini, mwambie usimharibu huyu mtoto. Mwangalie huko machoni hata kama anakukasirikia, mwambie usimharibu huyu mtoto. Ambao leo mnabarikiwa, leo mnakiri kwa kinywa chenu, na kuna jambo jipya linatokea kwenye maisha yenu. Na anasema kwa kinywa mtu ukiri. Paulo anasema mtu ukiri na kupata wokovu. Maana yake leo kuna kitu kipya mnapokea kwa sababu ya kukiri, na mnakiri kwa vinywa vyenu. Unakuja huko alafu umemwacha amelala. Unajua mchungaji amechoka. Amechoka wapi? Mwaga maji huko kwenye kitanda atoke huko aje ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunawatazamia ya kwamba watakuwa baraka kwenye jamii kwa sababu leo wamemkataa shetani na kazi zake zote. Hatutazamii vijana hawa ambao ni wanajeshi wapya wa Yesu Kristo. Hatuwatazamii huko mtaani tuwakute huko mtaani wakizurura wakiwa wavivu. Tunawatazamia ya kwamba watakuwa vijana wenye nguvu. Tunawatazamia kwamba watakuwa vijana wapya wenye uwezo na wanaolitaja na kulishuhudia jina la Kristo huko mtaani. Wakiwa shuleni wanashuhudia habari za Yesu, wakiwa mahali popote wanashuhudia habari za Yesu. Nini kimetokea? Walimkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Sasa wanamshuhudia Kristo kila mahali. Ndio mtazamo wetu tunaotazamia. Maeneo wanaofanya kazi, wakiwa huko ni walimu, waendelee kumshuhudia Kristo. Wakiwa mahali popote waendelee kumshuhudia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wewe mama, umenitia moyo. Sema amen kubwa tena. Sema amen kubwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumekuwa na watu ambao wanakaa mahali unashindwa kuelewa huyu mtu ni Mkristo na ana jina zuri la Kikristo, lakini hamshuhudii Kristo. Yuko kwenye ofisi nzuri kabisa, yuko mahali popote pazuri kabisa, lakini hamtaji Kristo pale. Lakini pia matendo yake hayaendani na Mkristo ambaye alimkataa shetani na kazi zake zote. Na ukiuliza amebarikiwa, ndio alishawahi kubarikiwa na akamkataa shetani na maronjoronjo yake yote, lakini ndio huyo huyo na ikushela. Mwambie mwenzako acha kukushela. Mwangalie huko machoni hata kama anakukasirikia. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokasirika, Bwana asifiwe. Ya, najua wapo. Tumepigwa tukapigika. Haleluya. Haleluya. Mwangalie mwenzako machoni, mwambie kama ulishaacha neema hiyo wewe mshamba. Maana inawezekana anakula kwenye nyumba za ndogo za watu. Mwangalie, inawezekana ana kidumu. Mwangalie huko machoni. Mwangalie umeshapoteza hiyo neema, rudi. Nitakupa hapa. Sawa eh? Na kama hajaja uje hapa.
Ili na picha zipigwe vizuri pale mbele. Kwa hiyo naomba kuanzia pale twende pale mbele na mzazi wako atakaa nyuma. Kuna wazazi nataka niwaone kama wamekuja. Na kama sio mzazi, sasa wale waliosindikiza wazazi walioko hapa waje waweke sasa. Wao unajua umemsindikiza mzazi wa mzuri, ili pisha watu pia watoto. Inaponya injili ina Bwana inaweza injili inaweza injili ya Bwana inaweza. Madhabahuni watoe sadaka zao. Kwa hiyo tunaomba sasa wengine waje waweke. Leo na kesho ndio mtu mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania kwa jina la Yesu. Kwaya cha
Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikao kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amin. Tusali sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Ya Yesu Kristo kwa uzima milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Tutaanza na washirika wapya, wao watashiriki, watapiga magoti hapa, na tutafuata wazazi na wadhamini.
wa mwanama daima mkombozi na kuwa kwa damu ya kondoo ene yake.
Ukiongozwa pia na watoto wa kipaimara tutaurudia. Poke
Mungu kwa sadaka ya shukrani ya sakramenti. Amen. Na hii tutaanza na washarika wapya. Washarika wapya wataanza.
mia
Wetu Yesu Kristo asifiwe. Mheshimiwa mchungaji na mwinjilisti wetu, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa ibada njema ambayo imetuongozea. Nimesimama kwa niaba ya wazazi wote wa vijana hawa ambao wamepata kipaimara. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amewawezesha watumishi hawa kuwafundisha vizuri hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tulivyosikia, tumesikia wakikiri kama walivyofundishwa, na mimi ni shahidi kwa sababu nina kijana wangu pia ambaye amekiri mwenyewe akiwa kanisani, lakini hata akiwa nyumbani anaweza kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wazazi tunawiwa kusema asante kwa watumishi hawa wa Mungu ambao Mungu amewawezesha wakawafundisha hawa watoto. Sio kazi nyepesi kuwafundisha vijana hawa kipaimara kwa muda wa miaka 2 na hatimaye leo akaweza kukiri imani kwa ushindi mkubwa. Hivyo nimewiwa kusimama kusema asante kwa watumishi hawa. Wazazi, naomba tuwapongeze watumishi hawa kwa mazito matatu. Waswahili wanasema unapokuwa unatoa shukrani ni vizuri ukakaribisha pia watumishi hao kwenye sherehe hizi za ubarikio. Kwa wengi wao ni imani yangu kwamba watumishi hao hawawezi kwenda kwenye kila nyumba. Kwa hivyo mimi ninawaomba wazazi na wadhamini na wale ambao wana mapenzi mema tutoe shukrani kwa watumishi wa Mungu. Kama una amani, naomba upunge mkono namna hii. Sasa mimi nitaanza na kreti moja tu ya soda ambayo wataendelea kunywa hapo ofisini, shilingi 20,000. Basi ninaomba kwa kuwa tunamwomba mzee wa kanisa mwenzangu, mzee Agano, anisaidie kupokea, lakini niombe na wazazi wengine ambao wamefurahishwa na hiki ambacho watumishi wa Mungu wamefanya. Lakini ni rafiki yangu ananiambia ataongezea chochote, najua ataongezea pale mwishoni. Ninaomba basi kwa mwingine mzazi ambaye ana chochote kwa ajili ya kuwashika watumishi hawa mkono.
Naomba wale watumishi wenzangu, najua mchungaji hayuko hapa, lakini naomba wale wainjilisti wote ambao tumeshirikiana nao na wasogee tupokee kwa pamoja. Alafu mtamke neno la shukrani kwa niaba ya ofisi nzima pamoja na mchungaji. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Basi namkaribisha mwinjilisti.
Kipekee nimshukuru Mungu ambaye ametupa siku hii ya leo ya kuwabariki watoto wetu ambao tumekaa nao miaka 2 na leo wamethibitisha ubatizo wao. Niwashukuru Wakristo wote ambao mmeweka mikono yenu katika kapu hili kwa ajili ya kuweka sehemu hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Pekee.
Na rehema umetoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Na tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuletea sasa na miili na roho zetu, viwe dhabihu iliyo hai na kupendeza na takatifu machoni pako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya washarika wapya hawa kabisa. Mungu, asante kwa ajili ya vijana hawa wapya, ninawaweka mikononi mwako, maana wamekiri kwa vinywa vyao, na wewe Mungu umewapokea, wamekuwa watoto wako. Baba, katika jina la Yesu, tunajua wazazi wameandaa sherehe. Mungu, tunakuomba Sherehe zile zikakurudishia utukufu wewe, katika jina la Yesu. Ninaomba baraka zako zikaambatane nao. Mungu ukawe pamoja nao, uso wako uende pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini kushukuru, amen. Baba yetu Tulie tupokee baraka za Bwana, na Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda, na Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka hizi tunatakiana tukilitaja jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wakati wazazi wakija kuwavika mataji, tushiriki maneno ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. Wazazi karibuni tuwavike mataji.
Yes. Oh.
Nzuri.
Yes, unaitwa nani?
Naitwa Mark Bariki Mringo.
Eh?
Mark Bariki Mringo.
Eh. Haya, kuna shughuli gani leo? Naona umevalisha nguo, umevaa joo kabisa hapa.
Huko kuna ubarikio.
Umebarikiwa leo.
Ndio.
Umejihisi namna gani?
Jinsi vizuri.
Unatarajia vipi wazazi wako?
Nawatakia siku njema.
Eh, vizuri sana. Kwa hivyo sasa leo ndio siku yako. Toka hapa naenda nyumbani eh?
Ndio.
Vizuri sana. Vizuri sana. Umebarikiwa kwenye kanisa gani?
Kanisa la Kilutheri, Kanisa la Kiinjili na Kilutheri Tanzania.
Tanzania. Eh, huu ni mtaa gani?
Mtaa Ulili mjini.
Eh?
Mtaa Ulili mjini.
Ulili mjini. Oh, asante sana.
Mimi.
Yako?
Mambo, niko poa sana.
Yes, unaitwa nani jamani?
Mi naitwa Naomi David, nampenda Mungu.
Yote. Amina.
Ndio, ndio ni ya kwangu.
Majina yote hayo ni yako. Nimeona kuna shamra shamra huku, kuna shughuli gani hasa?
Niko kwenye shamra leo, tuna ubarikio, tumebarikia watoto, nimembakia mtoto wangu Mark, nampenda sana.
Wa nani? Eh. Sio tunaongea mama mtu mwenyewe.
Naongea na mama yake.
Unajihisi leo vipi leo?
Leo mambo ni fire, mambo ni moto.
Eh. Meona.
Ndio.
So tunatoka maeneo haya.
Tunakia maeneo haya, tunaelekea kutembea kule migration, then tunapanda nyumbani.
Naam.
Ndio.
Yes, nyumbani mtaa gani panaitwaje?
Mtaa wetu unaitwa Ritaliza.
Litaliza.
Yeah.
Jina kali side. Kama wenyewe.
Sana sana.
Oh.
Ndio, karibu.
So baada huko ndio reception?
Baada ya reception pale tunaingia, tunaanza mambo yetu. Ndio, kama kawaida.
Kama kawa. Imagine nasubiri kuyaona.
Na tunaenda kuyaanza.
Asante.
Asante sana.
Maridadi.
Amina.
Asante sana.
Haya.
Good. Yako? Yes, habari yako?
Nzuri.
Majina ni nani?
Majina ni Eunice wa David ama Eunice Nzilani.
Hey, asante. Shule ya leo ziko namna gani?
Shughuli ya leo ni nzuri sana.
Ni ya nani wako?
Ya mjukuu wangu.
Mjukuu wako. Hapa tuongea na nyanya mtu, bibi mtu.
Tunaongea na bibi mtu.
Wajihisi vipi leo?
Najihisi vizuri.
Kuona mjukuu amekuwa kiwango kingine.
Amekuwa ametoka kiwango kingine ameingia kiwango kingine.
Ndio. Haya, unamtakia vipi maishani mwake?
Namtakia maisha mazuri, aishi akuwa akijua neno la Mungu.
Ehe. Amina. Asante. Maridadi. Tunaanza safari. Tunaona uko busy sana.
Ah, sio sana.
Oh, unaona panga panga mpango.
Yeah. Yeah.
Vizuri.
Ndio.
Ndio nani huyu?
Nani mimi? Ndugu yake na mama mkubwa wake na Maki.
Oh, sawa kabisa.
JC, JC, JC.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani
Vizuri.
Naona safari inaendelea.
Ndio.
Sasa tumetokezea.
Ndio.
Tunaelekea wapi?
Nyumbani.
Naona ndio umeshuka.
Ndio.
Leo umekuwa mtalii.
Ndio.
Sasa safari ya kuelekea kule ule mtaa unaitwa yule mtaa?
Mtaa Ritaliza.
Unaitwa?
Mtaa Ritaliza.
Ritaliza eh?
Ndio.
Ah, sasa tukienda huko ndio kuna mambo gani huko leo?
Kuna sherehe.
Sherehe. Hiyo sherehe itakuwa ya nani?
Ya kwangu.
Itakuwa ni yako mwenyewe?
Ndio.
Oh. Sasa na ndugu zako nao wako wapi sasa hivi?
Ndugu zangu ni watu kwenye gari.
Oh, uko gari eh? Oh, sasa wenyewe atakuja tu pole pole tu eh. Sawa. Tupige mazoezi kidogo namna hiyo tu. Tembe tembe namna hiyo. Bibi naye?
Bibi huo kwenye gari.
Okay. Vizuri sana. Ule father alikuwa ule ni padre?
Ndio.
Ule alikuwa anafungisha. Alikuwa ni sio fungisha, hii ni nini kipaimara? Alikuwa anaongoza kipaimara anaitwa nani?
Sijajua.
Oh, ule nimesikia ni mgeni.
We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, thank you, Lord. We are saying, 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 hey. We are saying thank you, Jesus. You deserve our praise. You deserve our worship, Lord. We are saying thank you, Lord. For how far you have brought us. Oh,
Nani baba?
Naitwa Bariki.
Bereke.
Bariki Mringo.
Naona kuna shughuli huko, shughuli za nani huko, nani wako huko?
Mtoto wangu amepata ubarikio.
Kwa hapa naongea na baba mtu mwenyewe.
Baba mtu mwenyewe.
Unajihisi vipi leo?
Anasikia furaha sana.
Eti eh?
Ndio.
Vizuri sana.
Ndio sawa.
Sasa unamtakiaje maishani mwake?
Naam.
Utamtakia vipi maishani mwake?
Maishani mwake?
Unamtakia vipi hapo?
Maisha nataka maisha yake mazuri baadaye.
Yeah.
Ndio.
Asante.
Ndio, asante.
Vizuri sana baba mtoto.
Mungu ambariki maisha yake zaidi ya alipotoka.
Amina.
Ndio.
Asante sana baba.
Asante.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Yeah.
Wapi shangwe na vigelegele jamani? Nataka nisikie nduru ya kina bibi. Studio. Studio kidogo. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Hiyo ndio furaha jamani. Hiyo ndio furaha ya kuitwa mama jamani. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Wapi shangwe jamani? Wapi shangwe na vigelegele jamani? Tunayo sherehe hatuna nini? Wapi nduru na makofi ya Mungu na Yesu mwenyewe? Amen. Ya siku ya leo, wacha tukafungua kwa neno la maombi, na kuna yule ambaye ametayarishwa kumshukuru Mungu, ametulinda, ametuneemesha na akatufikisha masaa haya tukiwa wazima. Wengine tumesafiri, tumetoka mbali, kwa hivyo ni wa kumshukuru. Karibu.
Basi kipekee kabisa, popote ulipo, kwa imani yako, tufumbe macho kwa unyenyekevu, tuombe. Kwa uzima. Asante kwa kutupa siku nzuri ya leo na mchana huu tuko mahali hapa kwa ajili ya kufurahia na kusherehekea tukio la ndugu yetu, mtoto wetu na kijana wetu mpendwa. Tunakukabidhi shughuli hii mikononi mwako, Mfalme wa amani, katulinde, katupe uvumilivu, katupe afya njema, tukapate kusherehekea kwa furaha, kwa sababu ni baraka kutoka kwako. Tunaomba hayo machache tukiamini utakwenda kusimama pamoja nasi, ni katika jina lake Yesu Bwana wetu. Amen.
Wanasema liingilia ili isonge na mbele. Kwa hivyo hii train ili iweze kusonga na mbele, Wacha tupewe lingilia. Ambia jirani yako naenda kupewa lingilia. Mwanafamilia njoo tukaribishe mahali hapa tuendeshe sherehe.
Yesu apewe sifa sana sana. Kwa niaba ya familia ya kina Mringo, kutokana na ili akafaulu kwa kishindo, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo mimi kwa niaba ili niwakaribishe waheshimiwa wenzangu, naomba tu pale walipo waheshimiwa wetu, wazee wetu, mabibi na wazee wetu, mpunge tu kwa heshima. Mpungieni kijana wetu ili apate neema huko aendako. Niombe wazazi wapendwa, pale mlipo, kaeni kwa heshima yenu, mpungieni mtoto wenu mikono ili wapate heshima huko anakoenda na aendelee na masomo vizuri. Waheshimiwa wa Tanzania, karibuni sana kwenye sherehe hii yetu ya furaha kwa ajili ya mtoto wetu, mjukuu wetu, ili mtakie baraka, maana nadhani amefaulu. Amefaulu kanisani, amefaulu na serikalini. Kwa hiyo ni mtu anaenda kwenye masomo. Niombe sana mumuombee Mungu huyo rehema, ambariki, amsaidie kwa kila kitu. Karibuni sana sana, mjisikie mko nyumbani. Asante sana.
Pigia mzee. Kwa sababu ya utamu wa keki hii, tafadhali. Wapi wale mabinamu? Wale mabinamu wangu wa nguvu wako wapi? Tafadhali. Kazi, nataka kuunganisha keki kuwa tamu. Haya, unaenda unaipokea, unailete na una hiyo hiyo, tukiendelea. Haya jamani, niletee hiyo keki. Naomba mpokee keki hapa, alafu mgeukie wangu hapa. Wapi shangwe? Tena. Basi wasaidieni kukatakata madam hapo. Simameni tu hapo jameni tu. Siende, tulieni tu. Bado hamjamaliza. Turu jameni, wao wameona nao lazima waje kuwasaidia jameni. Mungu awabariki. Haya. Wamesema hata sisi tutasindikiza huo msafara. Angalia vizuri. Pole pole. Pole pole tu, peleka pole pole Mark, pole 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 pole. Wapi nduru na shangwe jameni? Haya. Na wewe sasa chukua kwa ajili ya Mark, mwambie rafiki yangu nakushukuru, na mimi niko nyuma bako kwa bako. Pole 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 pole. Sasa kidogo tu hawa nitawahurumia, maana hata wanasema na simu msisahau, na msimame nawe. Hebu wapatieni tu kidogo, alafu nikuonyeshe tutafanya nini. Naomba wasimamizi wale ambao umeungana, mama na baba, msimame.
Na huyo mwingine. Haya. Endeni mkaketi, eh? Endeni mkakae. Punguza kidogo, anafungua mdomo sana. Punguza kidogo. Lakini mzee utakata kubwa. Haya. Mark. Hebu mlishe huyo mama keki. Huyo mwingine. Ya baba kata hii kubwa, si unamwona bila kuna mwili. Hii. Mwambie asogee karibu baba, umefanya kazi nzuri. Mwambie akuje tena, mshikilie kabisa, mwambie baba nakupenda. Mwambie. Mwambie baba nakupenda. Haya. Haya, hebu katakata hizi pisi zingine, muda umeenda jameni. Naomba mababu mjiandae ya shambani, naomba haje. Lucy, mahali ulipo unatakikana huku mbele. Lucy, Lucy.
Sasa nakupa shukrani zangu, nakupa.
Hakikisha amekuwekea babu, alafu unaenda kwa mashanga. Hiyo hao wote wapatie. Uende mahali bibi walipo.
Penzi zito kilo 150, vile napata raha utaniambia nini? Kuna muda kama siamini na kuna muda nikaa
Hiyo unaenda kwa bibi anakuwekea 2000. Keki ni tamu jameni.
For your love let me sing sing.
Wapi shangwe na vigelegele kwa babu? Hakuna yule ambaye anakula bila kutoa kitu jameni. Hiyo itamsaidia mtoto kule mbele mbele, si kwamba tunauza keki, ni njia ya kumshika mkono.
150, vile napata raha utaniambia nini? Kuna muda kama siamini na kuna
Mark, ukimaliza hapo unakuja hapa na kuonyesha
lako ndege mtini, niko macho ya
hali ya anga ndio hiyo jameni, tuchangamke.
Let me sing sing, nishakolea hatari mapenzi, mbona cheka akibaridi hiki niozeshe na
Hapo hapa kina mashangazi hapo wakupa 2000 hata hapo haraka haraka.
Atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa,
Champagne huwa inachezewa jameni.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Kama kuna pando lopandwa na mwovu, pando la mwovu, ila andiko kwa ila, andiko la ila, kuna pando kusukwasukwa hata kumwagika wake kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa.
Haya, naomba tafadhali tuweze kuandaa zawadi zetu. Hiyo champagne na kutufungulia kwa sababu ya zawadi. Studio kidogo. Champagne, mababu, mabibi, wajomba, mashangazi, mabinamu, naomba mjiandae na kila mmoja aliyealikwa. Kile ulikuwa umekusudia kumbariki kijana yetu Mark. Naomba studio kidogo tu amekuwa akimsumbua na akamwambia dadi, nitafanya bidii mpaka nihitimu na nipite. Na mimi nataka uninunulie baiskeli. Na nilipokuja hapa kuna kitu cha ajabu sana, hii baiskeli imekuja eti inaweza kunjwa hivi. Si maigizo. Inakunjwa na inafunguliwa. Hii si baiskeli zile za kawaida. Mnataka muone?
Are you serious?
Ha? I'm very serious. Hebu mkunjie uone. Mwake, hebu kalia baiskeli yako hiyo, unaweza kunja ukabeba hivi watu wasijue ni baiskeli. Ikalie na ikunjwe. Chap chap, tuokoe muda. Hebu ikalie bike yako Mark. Kalia hapo juu. Na kiti pia inateremsha vile unataka tu. Si baiskeli ile ya kawaida hii. Unaweza ikute mahali imetupwa ukasema hii ni takataka.
Haya, naomba yule atatukunjia ile baiskeli haraka haraka ikunje. Kuna yule bwana alikunja hii baiskeli, yuko wapi? Chap chap. Hiyo ni baiskeli ya mtu aliyefanya bidii akahitimu, si baiskeli ya hivi hivi. Wapi nduru jamani? Umeamini eh? Haya, hebu nyoroshe sasa ikuwe baiskeli. Umeona eh? Kwa hivyo hiyo ni ya mtu ambaye amehitimu. Wapi nduru ya wazazi wa Maki jamani? Haya. Kwa kapu, mwambie asante, Mungu akubariki. Babu, alafu kama unajua wewe umetoka kwa huyo patane. Sababu ya pande hii tunaanza na hawa ndio wenyeji, kujeni. Kama unajua wewe ni chimbuko ya babu hapa, tafadhali. Ama unajua kuna vile unamuita huyu, naomba tafadhali tufuatane. Muuliza kamba na nini, anakupatia kamba. Studio. Muulize kamba ni ya nini?
Kamba ni ya nini? Asante.
Kamba ni ya mbuzi, anataka awe mfugaji. Kuna mwingine upande labda wa chimbuko pande hiyo tate na bibi. Kama unajua wewe ni bibi unafuata hapa, unajua wewe ni babu unafuata hapa nyuma. Hiyo ni upande ule baba, wapi makofi? Basi bibi pande hii, babu pande hii. Haya, studio twende.
Hold on, hold on please. Mjukuu wangu Maki, nakushukuru kwa ajili ya tendo hili ambalo umejitahidi mpaka ukafika hicho kiwango. Asante sana, na sisi tumekuja kushuhudia na kukupa baraka zetu. Kwa hivyo mimi kama babu yako na bibi tunakupa hizi kama kamba za kuja kuchukua mbuzi huko nyumbani ili baadaye uje kuwa mfugaji. Yeah, endelea kumpatia.
Na bibi naye anasindikiza. Tumeshukuru, umesoma, umepita mtihani. Sasa umetoka kwenye kiwango umeingia kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo zingatia sana neno la Mungu na Mungu atakubariki.
Mark, studio. Hivyo hivyo, weka pesa hapa. Mkono, mimi ni babu. Hata kama unaona nafanya sherehe hapa, mimi ni ba. Akikupatia mbarika, nakupatia beberu. Sawa sawa. Tunataka usome kwa bidii na uwe mfugaji. Jamii yenu ni ya kufuga. Sawa sawa eh? Haya tu. Studio.
Naomba mimi kabla sijaongea zaidi, nataka hapo nimeandamana wake zangu watatu, naomba waje hapa. Nimewaita hivi nikisema, usije ukaninyang'anya hawa, ndasema mbele ya wenyewe. Siku babu huu babu anajidai babu mkubwa ni mimi sasa soko, na wewe njoo, ukichukua hiyo moja shikanisha na wengine.
Wapi makofi ya? Naomba mashangazi, wale wanaitwa shangazi upande wa mamake Naomi, kama unajua wewe ni shangazi. Mashangazi, naomba tuokoe muda. Mashangazi, baba wadogo.
Asante sana, nimefurahia sana kumwona mwanangu Mike. Mimi ni bibi yako na naona kama unanijua.
Mshawahi kuniona eh? Kuna zawadi mshatanguliza na kuna ingine na kuahidi, sawa? Na kuomba uje ukachukue kuku wa mtetea aendelee kukuzalia ukinunua vitu vya shule, sawa? Haya. Ubarikiwe sana.
Studio. Mashangazi, naomba tuje tafadhali, tuokoe muda. Unajua wewe ni binamu, ni shangazi, ni mama mdogo wa Mark. Tuokoe muda, hali ya anga ndio hiyo, naomba tuokoe muda. Walimu wanasema unawachelewesha, tuone wanataka kuja. Mabinamu, mama wadogo.
Jamani mambo,
Hapa binamu wengi.
jamani raha, jamani safi, jamani shwari, jamani mambo,
Mark, furahia, hao ni ndugu zako, mabinamu zako, ni dada zako hao.
jamani mambo.
Na mama wadogo,
Sijaona mwanaume kama Yesu, sijaona mwanaume
mashangazi, alafu wale marafiki wengine walioalikwa kutoka Kenya, naomba tafadhali waje.
mnyenyekevu, wa moyo, alikuja duniani kutuokoa, kabeba mizigo.
Marafiki walioalikwa,
Jamani, upendo,
walimu, alafu rafiki ambaye yoyote ambaye amekuja kwa sababu ya sherehe.
jamani mambo.
Salama ndugu yangu.
Naona kuna shughuli kwa zinaendelea hapa na naona kama zimeisha isha hivyo.
Ndio.
Sasa wewe ndio shukrani kunaendelea.
Tunashukuru sana wapendwa, kwa sababu mmependa kushirikiana na sisi kwa kile ambacho tumekipata, aliyepata na ambaye hakupata, tushukuru Mungu. Niwatakie safari njema Na Mungu awabariki.
Amina. Naomba jina lako?
Amina. Simamiali James Mringo.
Ari?
Simamiali James Mringo.
Simamiadi.
James Mringo.
Okay. Miringo sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.